Je, unasumbuliwa na madeni? Wamekusumbua wanaokudai, wamekukarahisha maisha yako. Je, unasumbuliwa na swala zima la ufukara au masikini? Chukua zawadi hii kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam mwenyewe, na kama utaipuuza basi umeamua mwenyewe kuendelea na maisha hayo ulionayo, na kama utaifanyia kazi basi bila shaka utaona athari zake nzuri na matunda yake matamtamu hivi karibuni. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ametufundisha dua adhimu ya kutokana na ufukara na kupata kujitosheleza kimaisha kupitia dua hii adhimu. Dua yenyewe izingatie, ifanyie kazi, ihifadhi, iandike, isome, mlilie Allah usiku na mchana, ili uhakikishe kwamba hali ulionayo imekuwa bora au umetokana kabisa na ufukara na umelipiwa madeni yako. Mtume Muhammadin katika dua yake alikuwa anasema, Allahumma rabba as-samawati as-sab'a wa rabba al-arshi al-azim rabbana wa rabba kulli shay munzila at-taurati wal-injili wal-Qur'an faliqa al-habbi wan-nawa a'udhu bika min sharri kulli shay anta akhidhun binasiyatihi anta al-awwalu falaysa qablaka shay wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay wa anta al-batinu falaysa dunaka shay iqdi anni ad-dayn, nilipie madeni yangu ya Rabb, waghnini min al-faqr, na nitajirishe kutokana na ufukara. Narudia tena dua hii ili upate kuhifadhi na kujua lafzi zake. Dua inasema hivi: Allahumma rabba as-samawati as-sab'a wa rabba al-arshi al-azim rabbana wa rabba kulli shay munzila at-taurati wal-injili wal-Qur'an faliqa al-habbi wan-nawa a'udhu bika min sharri kulli shay anta akhidhun binasiyatihi anta al-awwalu falaysa qablaka shay wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay wa anta al-batinu falaysa dunaka shay iqdi anni ad-dayn, iqdi anni ad-dayn, nilipie deni, waghnini min al-faqr, na nitajirishe kutokana na ufukara. Dua hii ni adhimu adhimu. Kama kuna zawadi bora miongoni mwa zawadi ambazo nakuzawadia, basi hii itakuwa ni bora kabisa miongoni mwa zawadi hizo. Mwenyezi Mungu akujalie uifanyie kazi na uniombee dua, lakini mention wengi ambao wanaosumbuliwa na ufukara na madeni, ili vile vile tutengeneze jamii ambayo imekaa shwari, haina madeni, bal imeboresha maisha, imekuwa na maisha mazuri kabisa. Zingatia nalifanyie kazi, lakini pia usibakhilie ndugu zako wengine ili wapate kufaidika na hizi faida adhimu kabisa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mkono kwa mkono hadi peponi.